Bwana, tunapokuwa kila tunaenda kwenye huduma, Roho Mtakatifu anatuongoza namna hiyo. Hata pia tunapoenda mwaka mwingine, Roho Mtakatifu ametuongoza kushiriki meza ya Bwana. Ninakumbuka mwaka fulani, si ni mwaka juzi, wakati tunashiriki pia tukiwa ndani kanisani tunashiriki, lakini pia nyumbani tunashiriki. Wakati tunashiriki nyumbani, tumeandaa katika Roho Mtakatifu. Rafiki yetu mmoja akasema nimuite na rafiki yetu mwingine aje. Nikasikia ruhusa, nikamwambia mwambie tu aje, wala hamna shida. Akaja pale kwenye meza ya Bwana. Mimi sikujua alikuwa na tabia anakunywa pombe. Alikuwa hawezi kupitisha wiki mpaka anywe na bia. Alikuja pale wakati tunashiriki meza ya Bwana, kilichomtokea mpaka leo anajua, anaamini kwenye meza ya Bwana kuna nguvu za Mungu. Unajua kilichomtokea wakati tunashiriki ile meza ya Bwana pale nyumbani, alikuwa anasema mwenyewe nguvu za Mungu zimemshukia kama radi. Anasema radi imeingia ndani ya moyo wangu, ilikuwa inazunguka kama moto, kama moto. Wakati inazunguka kama moto, mimi nilikuwa najua ule ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu siku ile ile alikata kiu yake ya kunywa bia, akarudi nyumbani kwa mkewe. Mkewe anamwambia leo vipi, bia unywe? Akasema wewe hujajua nguvu ya meza ya Bwana. Nimetoka kule kwa mwalimu kushiriki meza ya Bwana, kuna kitu kimenitokea kwenye maisha yangu. Mpaka leo ukimwambia habari ya meza ya Bwana, anasema ile ilibadili maisha yangu, na mambo yake mengine yote yalibadilika kwenye ndoa, kwenye familia yake yakabadilika. Jifunze kuja mbele za Bwana ukitegemea kwamba ziko nguvu za Roho Mtakatifu.